Hali yako mpenzi msikilizaji, karibu katika sehemu ya 5 ikiwa ni mwendelezo wa Dark Birthday. Ukiwa na utunzi mahiri wa kwake mwanadada Tuganile Mwakalile, unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari 0714443433. Sauti hii inakuletea simulizi hii kwa njia ya sauti ni ya kwangu mimi Leila Timoyo kutoka hapa katika studio za Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0743 217 523. Kama wewe ni mpenzi wa simulizi za sauti, basi unaweza kuingia YouTube ukatupata kwa jina la Simulizi Club. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kualika marafiki zako kadri unavyoweza. Na kama ni mpenzi wa simulizi za maandishi, basi unaweza kutufuata Facebook, Instagram na mitandao yote ya kijamii kwa jina la Simulizi Club. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Vanessa baada ya kulala akashtuka kwamba ana pete kidoleni na amevaa shela. Sasa akiwa anajiuliza maswali hayo, mama yake akawa anamuita, "We Vanessa, hebu toka huko chumbani, mwenzio anakuita." Sikuelewa kwa kweli, nilisimama tu nikaendelea kujiuliza. Basi mama akanifuata chumbani na kuniambia, "Sasa unafanya nini chumbani muda wote huu?" Nikamwangalia mama na kumuuliza, mbona sielewi? Akaniambia, uelewi nini? Akaniambia, inamaanisha nini kwangu nimevaa shela na pete kidoleni? Ina maana nimeshaolewa? Akaniambia, ndio umeshaolewa. Kwani Vanessa una nini wewe? Mbona huelewi mwanangu jamani? Umeshaolewa ndio? Au ndoa kwako ni kitu gani? Unataka watu wengi waje ndio waamini kuwa umeolewa? Nilitulia kidogo na kumuuliza mama, nimeolewa muda gani? Mama akacheka kidogo, ile cheka kisanifu ile. Kisha akaniambia, ila Vanessa mwanangu, la, sikupata kufikiria kama utauliza swali kama hilo. Haya, ngoja nikupe mlolongo. Mimi mwenyewe nimekuvisha hilo gauni la harusi. Tumetoka hapa na gari ya Valentini hadi kwa mwanasheria mkafunga ndoa na tumerudi hapa. Labda sababu umefunga ndoa kwa mwanasheria ndio maana hujaelewa. Sasa ulitaka tufunge ndoa fasta fasta hivi kanisani? Si unajua makanisa yalivyo na mlolongo mrefu hadi kero. Endeni mkaishi, alafu siku za usoni mtabariki ndoa yenu kanisani kama mtapenda. Nilikaa kimya na kumwangalia mama, kwani sikumuelewa kabisa. Kumbukumbu kwangu ziko vizuri sana, unajua. Hakuna ninachokosea katika kumbukumbu. Nililala mimi na nimeamka kujikuta niko hivi, alafu naambiwa kwamba nimefunga ndoa kwa mwanasheria. Hili jambo halikuniingia akilini kabisa. Kitendo cha mimi kuzubaa, mama kanishika mkono kutoka na mimi chumbani. Moja kwa moja mama alifika na mimi hadi sebleni na kunikabidhi kwa Valentine. Mama akamwambia Valentine, haya mke wako huyu hapa, utasema mwenyewe kama unaondoka naye leo au utakuja kumchukua kesho, sawa. Valentine akatabasamu na kumwambia mama, yaani mama, mke ndo nimefunga naye ndoa leo alafu nije nimchukue kesho? Hapana ise, acha niondoke naye leo. Tutawasiliana mama, ili nawe ufahamu ambapo tunaenda kuishi. Mama akaambia Valentine, kama sio mbali ni vyema nikaenda kupafahamu leo leo ili nikiulizwa nipate jibu la kusema. Valentine hakupinga kabisa, alimuitikia mama vizuri, ambaye alienda ndani akachukua mkoba wake na kusema kuwa yuko tayari. Kiukweli nilikuwa nachukuliwa tu kama mzigo hadi kwenye gari ya Valentine na kupanda humo kwa ajili ya kuelekea nyumbani kwa Valentine. Ila nikiwa kwenye gari nilishikwa na usingizi mzito sana. Tena usingizi ulikuwa mzito kiasi cha kwamba hata sikujua kuwa tunaenda wapi. Nilipokuja kushtuka nilikuwa kwenye chumba kingine tofauti na chumba changu, na nilikuwa na nguo zangu za harusi vile vile. Nilikaa nikajitafakari mwenyewe kuwa ni kitu gani kinaendelea kwangu. Basi Valentine aliingia chumbani kwangu na kusema, oh, mke wangu Vanessa, umeamka eh? Jua kwa nini sitaki kukusumbua eh? Sababu ya huo ujauzito wako. Yaani najua ambavyo wanawake wajawazito wanapatwa na uvivu na kuhisi usingizi muda wote. Nikafikisha macho yangu na kumuuliza Valentine, mamangu yuko wapi? Valentine akatabasamu na kuniambia, kweli ulala mke wangu. Da. Kwanza kabisa mamako alipofika hapa kapagawa na huu mjengo hatari. Kwa kweli mamako kafurahi, kafurahi sana mimi kukuoa wewe. Ameshaondoka na kurudi nyumbani kwenu. Kitu ambacho nilimuuliza kwa muda huu tena Valentine, nikamuuliza iko wapi simu yangu. Valentine aliinuka na kwenda mezani akaniletea simu. Akasema simu yako hii hapa. Ila kwa mimi ningependa tuanze kutumia simu moja, maana mimi na wewe si mwili mmoja.
Utaniambia kama uko tayari ili tutumie simu moja. Nikamwangalia Valentini na kuchukua simu yangu. Kisha nikampigia mama ambaye aliniuliza, "Oh, ushaamka Vanessa?" Nikamwambia ndio mama, uko wapi? Akaniambia niko nyumbani. Nikamwambia upo salama mama? Akaniambia ndio nipo salama. Najua huu sio muda mzuri wa mimi kuongea na wewe. Unahitaji kupumzika na mume wako, tutaongea kesho mwanangu kipenzi. Alafu mama akakata simu. Yaani hata mamangu sikumuelewa kabisa. Kama hivi nimpigie simu mimi, alafu yeye ndio akate. Sikumuelewa kabisa unajua. Valentini akaniangalia na kutabasamu, kisha akaniuliza, umeridhika sasa kuongea na mama yako? Hapo Valentini akachukua simu yangu na kuirudisha mezani, kisha yeye akaja kukaa pembeni yangu na kusema, leo ndio siku ya kwanza kwa mimi na wewe kulala pamoja Vanessa. Leo ni siku ya kwanza mimi na wewe kuwa. Leo ni siku ya kwanza wewe kuwa na mwanaume wa matarajio yako. Unaonaje sasa? Ngoja kesho utaona ambavyo hii nyumba ni kubwa na uzuri wa hii nyumba utauona kesho. Utaona magari yangu hapo nje na pesa nyingi mimi. Sawa sana matarajio ulikuwa unahitaji siku yako ya kuzaliwa Vanessa. Mimi nimefanya matarajio yako yawe kweli. Nikamwangalia tu. Basi akaniuliza, vipi una njaa nikuletee chakula? Nikamwambia hapana, sina njaa. Akaniuliza, kwa hiyo siku unataka tufanye nini? Hebu niambie kwanza Vanessa wangu. Leo upo tayari kushiriki tendo la ndoa na mimi? Maana tayari tushakuwa mke na mume. Kwa kweli kwa haya yanayoendelea, sikuwa tayari kabisa kushiriki tendo la ndoa na Valentini. Nikamwomba tu anipe nafasi. Nikamwambia tafadhali nipe nafasi kwanza. Valentini akaniambia sawa, mimi sikulazimishi mke wangu, cha muhimu kwangu ni kuwa tayari umeshakuwa mke wangu. Hilo ndio kubwa kwangu na mengine yatafuata tu. Basi nikatulia nikiwa na nguo za harusi. Hivi hivi Valentini alikuja na kulala pembeni yangu. Na alionekana kulala fofofo, ila mimi nilikuwa macho. Nadhani ni masaa mengi sana yalipita mimi nikiwa macho. Kwani nilikuwa nikitafakari sana ambavyo mambo yalikuwa yakienda, muda ukapita, nikasikia sauti ikisema na mimi kwenye kichwa changu. Hivi utajisikiaje ukigundua kwamba unaishi na jini mahaba alikuwa anakutembelea ndio huyo huyo mwanaume unalala naye pembeni? Hii sauti kidogo ikanipa hofu. Nikamtazama Valentini ambaye alikuwa kwenye usingizi mzito sana. Ila alikuwa akitabasamu kama mtu alikuwa macho hivi. Nikajikuta naogopa tu na kujiuliza, huyu Valentini inawezekana sio binadamu wa kawaida? Je, jini anaweza kuishi maisha ya kibinadamu ya kawaida? Sikupata jibu kabisa. Palikucha, Valentini aliamka na kuniambia, ukioga mke wangu, utafungua kabati na utachagua nguo unayoitaka. Mimi natoka kidogo mke wangu, sawa? Sikujibu kitu zaidi ya kuitikia kwa kichwa tu. Ila Valentini alipoondoka, nilianza kujiuliza. Kweli kabisa ufunge ndoa na mwanaume jana, alafu leo atoke tu na kukuacha mke wake peke yako mazingira usiyojua? Nilikuwa na maswali mengi sana kichwani kwangu bila majibu. Basi niliinuka kwenda kuoga, maana choo na bafu alinionyesha, alafu nikavaa nguo nyingine sasa. Nilikaa kitandani nikitafakari, kisha nikachukua simu yangu na kuingia Facebook, alafu nikaposti. Je, inawezekana kwa jini kuishi maisha ya kawaida kama binadamu wa kawaida? Nilitulia ili kusikiliza majibu ya walimwengu. Kisha nikainuka kitandani na kutoka humu chumbani kwa ajili ya kuangalia mazingira. Nilitoka kuangalia mazingira yakoje katika hii nyumba. Nilitoka taratibu kabisa, maana sikuelekezwa na Valentine kuhusu mazingira ya hii nyumba vizuri. Basi nilifika sebleni na kuona meza ya chakula pia ambayo imetengwa chakula cha asubuhi. Nikajiuliza mwenyewe, na maana Valentine ametenga chakula kabla ya kuondoka? Nikasogea na kuanza kufunua hiki chakula. Oi, jamani, hey, harufu yake ilinivutia balaa. Yaani sikutegemea kuvutiwa na chakula hiki kiasi hiki. Wakati kipindi hiki nilikuwa nachagua vyakula sana. Nilikuwa nachagua chakula kutokana na hii mimba. Basi nilikaa na kuanza kula hiki chakula. Kweli kabisa, nilikula hadi nikajihisi kushiba kabisa. Nikashushia na maji, kisha nikainuka kwenda kuangalia mazingira huko jikoni. Kwa kweli ilikuwa jiko zuri sana, tena la kisasa. Jiko lilipendeza, nilipenda. Yaani jiko la namna hii limeshawahi kukaa katika mawazo yangu, ila kwa uwezo wa chini sikudhani kama itawezekana kulimiliki jiko la namna hii. Nilifurahi sana kuona nimeingia kwenye maisha mazuri ya kuvutia. Basi nikarudi chumbani na kuchukua simu yangu.
Alafu nikaanza kuangalia posti yangu kama nimepata maoni ya watu. Kweli kabisa nilikuta watu wametoa maoni yao mbalimbali. Vanessa, naona sasa umeanza kupitiliza. Kutoka kuhitaji mwanaume tajiri hadi kuhitaji jini aishi maisha ya kibinadamu kawaida. Hii kali. Hii kali. Sijawahi sikia namna jini anaweza kuishi maisha ya kawaida. Mimi nadhani inawezekana. Nadhani inawezekana kama kuna watu wanasema wamekutana na majini baharini huko, mara saruni, mara kwenye magari. Kwa hiyo naona inawezekana kabisa. Ila Vanessa, hebu tueleze vizuri. Hizi posti zako huwa zina maana gani mwenzetu? Maana hatukuelewi kabisa. Naona sasa Vanessa umeanza kutamani hata kuolewa na jini. Shauri yako. Hayo mawazo uliyoanza, mimi nakushauri tu mtafute shehe akufanyie kisomo. Haupo sawa Vanessa. Basi nilisoma tu haya maoni na kutikisa kichwa, maana hawa watu wote walitoa maoni yao bila hata kujua kwa ni kitu gani ambacho mimi napitia. Leo karibia siku nzima nilikuwa nimeshinda kwenye mtandao nikisoma maoni ya watu tu na kusoma mawazo ya watu juu ya vitu mbalimbali. Ila katika kusoma kwangu nikamkuta mtu akiomba ushauri. Posti ilikuwa imeandikwa hivi: jamani, mwenzenu kuna ndugu yangu ana jini mahaba. Je, anatakiwa kufanya nini jini mahaba amwache na asimfuatilie tena? Nikaanza kusoma maoni ya watu. Kuna wengine walimshauri aende kwenye maombi, wengine wakamshauri aende kwa mganga, wengine walimshauri kuwa akasomewe kisomo. Yaani kila mtu alikuwa akimshauri kwa anavyoona yeye. Ila kuna ushauri mmoja niliusoma na kuona ni mpya kidogo na wa tofauti. Uliandikwa hivi: kama una jini mahaba nenda chooni, inama kwenye tundu la choo na umwite jini mahaba ukimtaka atoke kwako, huku ukiangalia tundu la choo, na baada ya muda atatoka tu, maana majini hawapendi harufu mbaya. Niliguna tu, ila sikutaka kabisa kuwa hili jambo linipite. Kwani muda huu huu niliinuka kitandani na kwenda chooni. Alafu nikainama kwenye tundu la choo na kuanza kusema, jini mahaba toka kwenye mwili wangu. Nikashtuka nikiwa huku chooni nilishikwa kiuno. Hapa niliruka kwanza kwa uoga, ila nilikuta alinishika si mwingine bali alikuwa ni Valentini, na alikuwa anacheka huku akisema, kumbe Vanessa wewe ni mwoga kiasi hiki? Nikamwambia ndio, lazima niwe muoga. Wewe humu ndani umeniacha peke yangu, alafu nishikwe kiuno kweli? Lazima niogope. Valentini akacheka tena na kunishika mkono hadi chumbani. Kisha akakaa na mimi kitandani na kusema, sasa unataka ubaki na nani kama nikitoka hapa nyumbani? Nikatulia kidogo na kusema, ni heri angepatikana hata msaidizi wa kazi. Valentini alitabasamu na kuniambia, sasa swala la kutafuta msaidizi wa kazi naliacha kwa mikono yako mke wangu. Mimi sitahusika nalo, mtafute msaidizi wa kazi unaona anafaa kisha tumwajiri. Mimi nitamlipa mshahara wote anaotaka. Nashukuru kwa hili kwa kweli. Maana kukaa mwenyewe humu ndani ni upweke wa hali ya juu, na niliogopa sana upweke. Basi usiku wa leo nilikaa pamoja na Valentini na kula naye pamoja, ila nilikula kwa kiasi kidogo sana. Na Valentini akasema, hakuna tatizo mke wangu, natambua hali ulionayo, ndio maana hata swala la msaidizi wa kazi nimelikubali. Sijawahi kuwa na msaidizi wa kazi kwenye nyumba yangu. Nikatabasamu tu, akaniuliza tena, utamtafutia wapi huyo msaidizi wa kazi? Nikamjibu bila hata kuwaza mara mbili. Nikamwambia nitamtafuta Facebook tu, maana ni wengi sana mule wanahitaji kazi. Maisha ni magumu sana. Ni nani asiyependa kuishi maisha mazuri? Akatabasamu na kuniambia, sawa mke wangu, mtafute. Ukimpata niambie nimtumie nauli ili aweze kuja hapa nyumbani na aanze kazi mara moja. Nikakubaliana na Valentini. Na kwa kweli usiku wa leo nilala naye vizuri sana na sikufanya kitu chochote kile. Palipokucha tu swala langu lilikuwa lile lile la msichana wa kazi. Nikaamua kuweka post kwenye Facebook. Nikasema nahitaji msichana wa kazi za nyumbani, atakuwa anaishi nyumbani kwangu na mahitaji mengine atayapata kwangu, mshahara kwa mwezi 100,000. Hapa sasa nikaanza kupokea maoni mengi. Ila Vanessa jamani, kama kweli basi nichukue mimi. Tuseme Vanessa ndo maisha yamesha kunyokea. Utamlipa msichana wa kazi 100,000. Vanessa kumbe unajiweza, da, hongera sana.
Na mdogo wangu yupo nyumbani, kama itakupendeza basi aje kufanya kazi kwako. Vanessa, upo tayari kupokea msichana wa kazi mwenye mtoto? Vanessa, upo serious kweli au umeamua kutupiga propaganda tu kama kawaida yako? Jibu Vanessa, ni wengi tuna uhitaji wa kazi. Wakati naendelea kusoma maoni ya watu, nikasogelewa na Valentine karibu yangu, ambapo alinishika shingoni na kusema, nakupenda Vanessa mke wangu. Nikatulia tu, kisha akanishika tumbo langu na kusema, najua utajifungua mtoto wa kiume na atakuwa anafanana na mimi hatari. Hapa nikashtuka kidogo, maana mimba nilionayo ni ya jini mahaba. Alafu Valentine anasema mtoto atafanana na yeye vipi sasa? Hii si ya kukosa mpenzi msikilizaji, ese. Hii ni kali ya mwaka. Tukutane katika sehemu inayofuata. Usiache kutufollow katika kurasa za kijamii Facebook, Instagram, YouTube na mitandao yote ya kijamii. Tunapatikana kwa jina la Simulizi Club. Ulikuwa nami Laila Timboya kwa udhamini wa Simulizi Club, elimu na burudani. Unaweza kuwasiliana nami kupitia nambari 0688050331. Namba hii unaweza kunipata WhatsApp tu peke yake.